Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Mweona kwata tende nakwata ichikuku nakwata ichimwemwe nakwata.
Ichupo nakwata, abana nakwata ine, oyengata nakwata, umutende nakwata ine, oyelele yelele yeye, yele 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 yeye.
Kantuteneo kantoteneo kabili kanyankeneo.
Nangu fintu fyashupa, mwalaile mukaba na ine, mumatololo na mumikonko, mumipokapoka na mumfifi, mukulwala na mukulila ine, mukutaluka na mukupalama. Oh, shisakamana pantu muli na ine. Oh, shisakamana pantu muli na ine. Oh, muyayaya, umuyayaya, yawo muyayaya, umuyayaya.
Bantu waba muline Yehova wene chungo chande abumbile myulu nesonde alichimfya maka ya mfwa alichimfya omuyayaya muyayaya muyayaya muyayaya. Emo fyonse fyaikatanina nokutusha emo tututisha emo twakwatile mweo emo twakwatile subilo ye ni muli Lesa wene
Pokwa ezala oyo euti epai na yo papa.
Mtakatifu Bwana ninyi
Sala bikamwa papa,
ibada hii
sala bikamwa Yawe.
Watoto wako wako hapa wanatamani kukusikiliza.
Yesu ya solo papa,
Ee Bwana,
solola elongo na biso Yawe.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tunaamini, amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Furahi kuwaona mara nyingine
Nasepeli komona bino na mbala mosusu bozongenga.
ikiwa mnapendeza. Nawasalimia nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo.
Napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Leo tuna mahubiri ambayo kichwa cha neno ni habari njema.
Lelo toza na mateya, thème ya liloba
Amen.
sango elamu.
Habari njema.
Sango elamu.
Nani hapende habari?
Nani oyo alingaka bapesa ye sango te?
Nani hapende kusikia habari
Nani oyo alingaka bapesa ye sango te? Ubie koyoka sango oyo ya malamu.
tena njema? Ni habari nzuri ambayo
Eza sango malamu
tunayo leo, tunazungumza ni habari njema na tunaamini itafurahisha kila mtu.
oyo toza na yango, tokosolola lelo eza sango malamu.
Amen.
Nayebi motu nyonso akosepela.
Habari njema roho yangu,
Sango malamu na motema na ngai.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu Kristo nde aza mokonzi na biso.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sango malamu oyo esengo na ngai. Yesu nde aza nkolo na ngai.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sango malamu esengo na ngai. Yesu nde aza mokonzi na ngai.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sango malamu eza esengo na ngai. Yesu nde, ye nde aza mokonzi na ngai.
Amen.
Haleluya.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sango malamu esengo na ngai.
Na tunapozungumza hii habari njema ya leo, ndiyo tunamzungumza Yesu kwa sababu ndo mwokozi wetu.
Soki tozosola mpona sango malamu lelo, tokosola mpona Yesu mpo ye nde aza mobikisi na biso.
Na kabla tuende mbali, tusome katika kitabu cha kwanza cha Yohana
Tokotanga na 1 Jean
sura ya pili mstari mbili ya kwanza, wa kwanza na wa pili.
2,
Yohana wa kwanza sura ya pili
tokobanda na 1 ti 2. Jean 1 obandi na verset 2,
mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
obandi na 2, 1 ti 2.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristu mwenye haki. Mstari wa pili, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Amen.
Amen.
Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia, mmeshaambiwa msitende dhambi.
Bible elobi bana na ngai mike
Amen.
nakomeli bino bosala masumu te.
Lakini nyuma ya point Biblia inasema na kama, amen, na kama mtu akitenda dhambi, hata ikitokea mtu atende dhambi, tunaye mwombezi
Eza première Jean 2 obandi na 1 ti ya 2. Soki moto asali masumu, ata bongo moto akomi azosala masumu, toza na moto oyo asambelaka mpona biso.
kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki,
Oyo avandi esika papa aza Yesu Kristo, moto ya bosembo,
na ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
azali avocat na biso epai ya tata.
Tunawaandikia msitende dhambi.
Nakomeli bino bosala masumu te.
Mumeshaambiwa msitende dhambi, lakini ikitokea mtu akitenda dhambi,
Basi bayebisi yo kosala masumu te, me soki ekomeli
tunaye kipatanisho.
moto asali lisumu, toza na moto oyo avocat na biso.
Amen. Wakristo
Ba chrétien
hata na wapagani ambao wanalemewa na dhambi,
ata na bapayen oyo masumu elati bango,
dhambi wanasumbuka nazo
oyo masumu ezonyokola bango,
sana sana. Kwa Wakristo ambao wengi wanasikia kwamba Mkristo hatende dhambi,
Mingi epai ya bachrétien bayoki chrétien akoki kosala masumu te.
na yeye mwenyewe amesharapa kumfuata Yesu, ameshabatizwa, lakini bado anaona dhambi inamsumbua.
Ye moko asi akati ndai mpona kolanda Yesu, asi azwi libatisi, me azomona kaka masumu ezonyokola ye.
Sasa wengi hawalali, wengine wanahangaika, wana mawazo, nitafanyaje?
Mingi bazolala te, mingi bazonyokwama na makanisi, eske bakolimbisa ngai?
Nitasamehewa? Nitazipeleka wapi hizi dhambi zangu?
Nakomema masumu oyo esika nini?
Lakini Biblia inasema kwamba kuna habari njema, na kama ulikuwa haujaijua kwamba dhambi zako zinaweza zikasamehewa,
Me Bible elobi paza sango malamu, soki oyebaki nano te, masumu na yo ekoki kolimbisama.
leo una habari njema, ujue kwamba kipatanisho Yesu Kristo tunaye na ni wa kutusamehe dhambi zetu.
Lelo paza sango malamu oyo avocat na biso Yesu Kristu oyo alimbisaka masumu na biso.
Amen.
Amen.
Habari njema ya leo ni kwamba bado Mungu anasamehe na wewe uko mmoja wa wale wanapewa msamaha.
Sango malamu ya lelo eza Nzambe alimbisaka mpe yo oza na kati ya bamoko oyo bazwi bolimbisi.
Amen. Tusome Yohana wa kwanza.
Totangi na Premier
Unarudia paje moja tu, sura ya kwanza. Tulikuwa ku Yohana wa kwanza sura ya pili, hivi ni Yohana wa kwanza ule ule sura ya kwanza mstari wa 8.
Jean obandi na chapitre 1 oke na 8.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Chapitre 1 oke na 8.
Amen. Hatumdanganye Mungu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Maana dhambi tunazo, lakini hatujivunie dhambi. Amen.
Amen.
Lakini tunatenda dhambi,
Tozosala masumu.
na tukisema kwamba hatuna nazo
Soki tolobi toza na masumu te,
tunajidanganya sisi wenyewe, kama vile
tozomikosa biso moko.
mtumishi wa Mungu Paulo amesema hapa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15 na 24.
Ndenge Paulo alobi na Romains chapitre 7, obandi
Tusome Warumi sura ya 7.
Romains 7,
Tusikie mtumishi wa Mungu Paulo jinsi amesema baada na yeye kuokoka.
tokoyoka ndenge Paulo alobi après ye kobongola motema.
Haya ni maneno amesema wakati alikuwa ameshaokoka.
Eza maloba oyo alobaki ye asi ayambi ya Nzambe.
Waroma sura ya 7
Romains 7 chapitre 7,
tuanzie mstari wa 15.
tobandi na verset 15.
Sikie mtumishi wa Mungu Paulo naye amesemaje.
Toyoka Paulo alobi ndenge nini.
Warumi sura ya 7
Chapitre 7, Romains chapitre 7 verset 15, obandi wana.
tuanzie 15. Biblia inasema, maana sijui nifanyalo, huu ni Paulo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Anatenda lenye hapendi, lakini analitenda, na hajivunie, hafurahi, hana raha, lakini analitenda.
Paulo alobi nazosala oyo nalingi kosala te, yango wana elakisi azosepela na masumu te, me azosala yango.
Amen. Kwa sababu lile nilipendalo silitende, bali lile nilichukilalo ndilo ninalolitenda.
Oyo ngai nazolinga, oyo nazolinga nazosala yango te, me oyo nayinaka nde nazosala.
Lenye nachukia ndilo natenda, lile lenye nataka kutenda silitendi.
Oyo ozoyina nde ozosala, oyo olingi osala ozosala yango te.
Amen.
Amen.
16 Biblia inasema, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
19.
Basi hapo ni 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema. Ndani ya mwili hakuna njema. Lakini anaendelea anasema, kwa kuwa kutaka nataka, lakini kutenda lililo njema sipati. Kutaka kutenda mema nataka, lakini kutenda lile lililo jema sipati, siwezi.
Huu ni mtumishi wa Mungu Paulo. 19 anaendelea anasema, kwa maana lile njema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Hii inakuonyesha kwamba Paulo mwenyewe naye alikuwa Mkristo, lakini anahangaika naye
Wana elakisi Paulo azalaki chrétien, mais azonyokwama na masumu.
na dhambi na hafurahi.
Ye mpe azosepela te.
Unaona, kuanzia 15 mpaka 19
Soki otangi depuis 15 ti 19, okomona kaka azozongela kaka makambo wana wana kaka.
anayarudia maneno yale yale, yameshaeleweka. Kuanzia 15, 16, 17, 18, 19 ni kurudia yale yale, inaonyesha amekosa amani.
Soki obandi na verset 19, chapitre 7, chapitre 7 verset 15 ti 19, azozongela kaka makambo wana, nde elakisi motema na ye ezangi kimia.
Anaendelea 20, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Tokomi na 20.
Unaona ni yale yale anaendelea. Si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. 21, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. 22, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Amen.
Amen.
23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu. Amen. Na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. 24, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Amen. Paulo anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huyu?
Otangi ntina 24. Polo alobi nani oyo akoki kobikisa ye na nzoto oyo alati.
Inaonekana Paulo naye hapa
Emonani Polo mpe
alikuwa anastahili kupata habari njema ambayo tunayo ya leo, ya kwamba jibu ya hii swali yake ni nani atakayeniokoa
ye mpe abandaki koluka azwa sango malamu oyo toza na yango lelo. Mpona histoire na ye oyo alobi nani oyo akoki kobikisa ye na liwa ya nzoto.
na mauti ya mwili? Ni Yesu Kristu ndo wa kumwokoa.
Kaka Yesu Kristu nde moto oyo akoki kobikisa ye.
Na Paulo anaonyesha kwamba akiwa angaliki ndani ya mwili huyu
Polo alakisi mpo aza na kati ya nzoto,
kuna vita ambayo anapigana nayo.
paza bitumba oyo azobunda na yango.
Anataka kutenda mema lakini hayatende, lakini mabaya ambayo hayataki kuyatenda
Alingi kosala malamu me azosala yango te. Me mabe oyo ayinaka, oyo alingaka kosala yango te, nde aya komikuta asali yango liboso.
anajikuta ndo anajitanguzia mbele, lakini anaamini kwamba akitoka ndani ya mwili huu
Me aza na kondima, soki abimi na kati ya nzoto
hatatenda dhambi tena. Amen.
akoki kosala lisusu masumu te.
Basi ikiwa na sisi tuko ndani ya mwili huyu ambayo Paulo alikuwa nao wa damu na nyama, ambao sisi wote tumezaliwa na mwanamke kama vile Daudi amesema, tukazaliwa ndani ya hii dunia ya dhambi.
Soki na bongo, soki biso mpe toza na kati ya nzoto oyo Polo azalaki na yango, oyo ya nzoto ya bonyama, oyo biso nyonso tobotami na mwasi lokola David alobaki, tobotami na kati ya mokili oyo ya masumu.
Kila mtu anatenda dhambi, na Biblia inasema ukisema kwamba huna dhambi unajidanganya we mwenyewe.
Mutu nyonso azosala masumu. Bible elobi, soki olobi oza na masumu te, ozomikosa yo moko.
Lakini usihofu, usikose kula, usikose usingizi, na usijione kwamba wewe kabisa ni wa shetani.
Me kozanga kolia te, me kozanga pongi te, me komimona yo nde moto ya Satan te.
Hapana, umeshaamua kumfuata Yesu Kristu, na yeye ni kipatanisho, anaendelea kutuunganisha na Mungu.
Me osi ozwi nda ya kolanda Yesu, ye nde avocat na biso, ye nde azosangisa biso na Nzambe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu, tunaye Yesu Kristu kipatanisho.
Toza na ye Nzambe, toza mpe na Yesu Kristu avocat na biso.
Tusome katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5:17.
Galate 5,
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17.
Galate chapitre 5 verset 17.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya munayo yataka. Mungu atusaidie. Amen. Eti mwili hutamani, mwili una tamaa ukishindana na roho, lakini roho ukishindana nayo na mwili.
Nzoto eza na baposa, ezobunda na motema, Motema mpe ezobunda na nzoto.
Tuna vitu viwili ndani yetu, kuna mwili na kuna roho.
Toza na biloko mibale na kati na biso. Toza na nzoto mpe toza na molimo.
Kuna vita vinataka kushindana. Mimi ni wa Yesu, shetani naye anakutafuta.
Eza na bitumba oyo ezobunda.
Kuna dhambi hapa, lakini umeshatafuta uzima wa milele na umeshauchagua.
Nzoto oyo Satan azoluka.
Kuna vita usiku na mchana, lakini Paulo anasema nikitoka ndani ya mwili huyu, ni nani tu atanitoa ndani ya mwili?
Toza na bitumba butu mpe moi. Paulo alobi soki nalongwe na kati ya nzoto oyo,
Siku tatoka ndani ya mwili huyu, vita hiyo itakuwa imeisha.
naza na kondima jour na kolongwa na kati ya nzoto oyo, na makambo nyonso ekozala esi esili.
Lakini bado ukiwa ndani ya mwili huyu hapa duniani, lazima dhambi utatenda.
Me soki naza na kati ya nzoto na mokili,
Unaposoma Biblia unaona kwamba wamalaika walishuka hapa duniani, mbinguni hawakuwa wanatenda dhambi.
tokosala kaka masumu. Soki otangi Bible okomona baangelu bayaki na mokili, na lola basalaki masumu te.
Lakini Biblia inasema walipofika duniani, ambao inatawaliwa na ule ibilisi, wamalaika wakatenda dhambi.
Me Bible elobi ere bakomi na mokili, baye kokuta bato oyo babotami, baye kokweya na kati ya masumu.
Je, sisi watu wa damu na nyama
Biso toza na makila mpe nzoto oyo tobotami na mwasi, toye kobotama na kati ya mokili oyo esi elakeli mabe,
tuliyezaliwa na mwanamke, tukazaliwa katika dunia hii iliyolaaniwa, ambayo imekabidhiwa kwenye mikono ya ule muasi shetani ila itawale, tawezaje?
oyo mokili babwakaki yango na maboko ya Satan mpo akamba yango.
Ni nani wa kutuokoa?
Nani akobikisa biso?
Paulo anauliza, ni nani?
Paulo azotuna, nani akobikisa biso?
Lakini tunaamini kwamba toka ndani ya mwili huyu hatutatenda dhambi tena, na Mungu atusaidie.
Me toza na kondima soki tolongwe na kati ya nzoto oyo,
Amen.
Nzambe asunga biso.
Basi Biblia inatupa habari nzuri katika kitabu cha Isaya.
Bible epesi biso sango malamu na kati ya Esaïe.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 8. Kuna habari njema sana. Amen.
Amen.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 tu.
Esaïe chapitre 1 verset 18.
Habari njema roho yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
18.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18.
Moja.
Biblia inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
18. Esaïe chapitre 1 verset 18.
Amen. Msihangaike, msijiulize maswali mengi kama haya ya Paulo, eti ni nani wa kumtoa kwenye mizigo hii?
Bomituna te lokola Paulo. Nani oyo akokitisa ngai mikumba oyo?
Biblia inasema nyinyi msihangaike,
Bible elobi bomitungisa te.
haijalishi zimesha kuwa nyekundu,
Ata bongo masumu na yo ekomi rouge lokola makila,
eti tuzifanye nini?
kobanga te.
Tuzimletee, zitakuwa nyeupe kama theluji, kama snow, kama neje.
Nzambe alobi yaka na masumu wana epai na ye, akosokola biso, tokozala lokola neige, tokozala lokola neige, tokozala lokola neige.
Ijapokuwa nyekundu kama bendera, nyekundu kama bendera.
Ata ezala rouge lokola makila.
Nimejifikiria dhambi zikiwa nyekundu kama bendera, na nikaangalia bendera, rangi ya nyekundu ya kubendera, umeshaiona?
Kanisa yo moko masumu ekomi rouge lokola makila.
Inakuwaga nyekundu kweli kweli. Lakini Biblia inasema hata iwe nyekundu, leta tu, zitakuwa kama sufu.
Bible elobi ata ezala rouge.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Mathayo 11:28 tusikie neno la Mungu linasemaje.
Totanga Matthieu 11, chapitre 11,
Kuna habari njema. Mathayo 11:28.
chapitre 11 verset 23, 28.
Mathayo 11:28. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Amen.
Bible elobi boya epai na ngai bino nyonso, bino nyonso oyo mikumba eleki bino, nakopesa bino boli.
Njoni nyinyi wote ambayo mumelemewa na mizigo, leta tu, atatupumzisha Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Msihangaike, msijiulize maswali mengi.
Komituna mingi te.
Mungu atatupumzisha na dhambi zetu.
Nzambe akokitisa biso mikumba wana, akosokola biso, akolimbisa biso.
Amen. Amen.
Amen.
Habari njema iko sawa?
Sango malamu eza malamu, eza malamu.
Waswahili wanasema niendelee nisiendelee?
Baswahili batunaka nakoba ube nakoba te.
Niendelee. Amen. Mungu awabariki. Tusome hapo Luka 10 mstari wa 20.
Totanga na Luc 10 verset chapitre 10 verset 20.
Luka 10 mstari wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Biblia inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furaheni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen. Hii ni habari ya Yesu Kristo na wanafunzi wake.
Oyo eza sango malamu, sango ya Yesu Kristu na batoma na ye.
Wanafunzi wake walipopewa nguvu wakaenda wakawakemea mapepo katika jina la Yesu Kristo.
Bazwaki Molimo Mosantu, bazokende kopamela milimo mabe.
Wakakuja, wanaporudi wakamwambia Yesu Kristo, una habari?
Baye epai ya Yesu balobi, oyebi sango?
Hehe, mapepo sisi tunasema neno hili moja, kasema mjina lako yanakimbia.
Baseki ba mipepe mabe. Tolobi kaka na kombo na yo nyonso ekimi.
Yesu akawaambia, mnakosa vya kujivunia.
Yesu alobi na bango, bo mikumisa te, mpo mipepe mabe eza eloko moke.
Kemea mapepo kitu kidogo sana, kama nakupa pumzi na nguvu, lakini cha kujivunia, mjivunie kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Eloko oyo
Amen.
ekoki komikumisa mpo na yango eza mpo na kombo na yo ekomama na
Vingine vyote bure, vingine mtaviachia hapa mbinguni, hamtakemea mapepo, hayapo.
livre ya bomoi. Mpo na lola mipepe mabe ekozala te, bokopamela yango te.
Lakini mjivunie kwamba majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele.
Me bomikumisa soki bakombo na bino ekomami na likolo.
Amen.
Amen.
Kwa
Mpona
kumalizia
kosilisa,
tusome kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21.
toke na Romains chapitre 3 verset 11.
Waroma, Warumi, na dependre na Biblia uko nayo.
Romains chapitre 3,
Kuko wenye wanasema wanaandika Warumi, wengine Waroma. Sura ya 3
Romains chapitre 3
pale mstari wa 21.
verset 21.
21 tutasoma mpaka 24, mistari minne tu.
Tokotanga 21 24.
21, Warumi sura ya 3 mstari wa 21 panasema,
Romains chapitre 3 verset 21 24.
lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana na hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya nini? Muko mnasoma? Wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Ni bure, wanahesabiwa kwa bure haki. Panaendelea, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen. Katika njia ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Njia moja ya kutuokoa dhambi zetu ni kwa Yesu Kristo. Amen. Inawezekana unamjua Yesu na umeshasikia habari yake.
Tango mosusu osi oyebi Yesu mpe oyoki sango na ye, ye nde abikisaka, ye nde asekwisaka oyo bawei.
Yesu ni kweli anaponya. Yesu amefufua wafu. Sijui Yesu anashibisha.
Yesu oyo atondisaka, alisaka bato.
Umeshasikia habari nyingi za Yesu.
Yesu asalaka nyonso.
Lakini leo ningependa usikie habari nyingine njema ya Yesu kwamba Yesu Kristo anasamehe.
Lelo nalingi oyoka lisusu sango malamu mpo na Yesu Kristu. Ye nde alimbisaka.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa haujajua kwamba Yesu anasamehe, ningependa leo uende umejua.
Soki oyebaki te Yesu alimbisaka, Nalingi lelo oyeba Yesu alimbisaka.
kwamba Yesu pia anasamehe.
Yeba Yesu alimbisaka.
Ndiyo, na yale yengine umesikia ni ya kweli, lakini usikose kujua kwamba Yesu anasamehe, na ndio njia kusamehe, na ndio njia ya kutufikisha kwenye uzima wa milele.
Oyo mosusu oyokaki eza ya bosolo. Oyeba Yesu alimbisaka. Ye nde nzela ya kolimbisa. Ye nde nzela ekokomisa biso na bomoi ya sika.
Amen.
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 Yesu anaponya,
Yesu abikisaka
lakini Yesu anasamehe.
mpe ye alimbisaka.
Na ndio utofauti ukubwa wa Yesu, kwamba Yesu ni upendo, lakini Yesu anasamehe.
Wana nde paza mwa différent mingi mpo na Yesu. Ye aza bolingo, ye mpe alimbisaka.
Binadamu
Moto
ni vigumu kusamehe, lakini Biblia inasema kwamba Yesu anasamehe kwa bure, kwa neema yake tu.
eza pasi mpo na alimbisa. Mais Bible elobi Yesu alimbisaka na pamba, kaka na ngolu na ye, kaka na mawa na ye.
Petro amemfuata Yesu akamwambia, lakini
Pierre alandaki Yesu, alobi na ye nini?
nina swali moja nataka niulize.
Nalingi natuna yo motuna kaka moko.
Sema hivi, rafiki yangu akinikosea,
Alobi boye, moninga na ngai soki asali ngai mabe,
sawa nikimsamehe mara ya kwanza na ya pili akaendelea na ya tatu,
soki nalimbisi ye mbala liboso, mbala mibale, ya misato,
mimi sitachoka kuwa namsamehe kila siku?
ngai nakoki kolemba te kolimbisaka ye chaque jour.
Basi nimsamehe mara ngapi?
Nalimbisa ye combien de fois?
Basi mimi nifungie kwa mara ya 7 tu basi.
Ngai nakoki kolimbisa ye kaka 7 fois, kaka esili.
Lakini Yesu ambayo ni msamaha, ye mwenyewe ni msamaha kwa kweli, akamwambia, nasema umsamehe mara 70, siseme mara 7, mara 7, mara 70.
Mpo na Yesu, ye nde moto alimbisaka, ayebisi ye boye. Alobi na ye, nayebisi yo, limbisa ye 70 fois 70.
Yana kamuonyesha kama unasamehe usichoke.
Alakisi ye soki olimbisi, kolemba te.
Hii inakuonyesha jinsi Mungu yeye Yesu alikuwa anaelewa ule kusamehe ni nini, au kusamehe ndani mwake ina uzito gani.
Oyo elakisi yo ndenge Nzambe, ndenge abandaki kolinga kotombola kolimbisa eza eloko nini, kolimbisa eza na kilo ya ndenge nini.
Uzito wa msamaha iko nayo Petro ni wa kusamehe akijikaza sana mara 7, mfike mnamalizana kabisa viishi.
Oyo bolimbisi mpe Pierre azalaki na yango, ye ezalaki kaka 7 fois, soki osali lisumu epai na ye esili.
Lakini kwa Yesu msamaha unadumu.
Mais Yesu alobi na ye, bolimbisi moto atangaka yango te, bolimbisi epai na ye eza na ntina makasi.
Msamaha kwake una maana kubwa sana. Kwa Yesu msamaha, kitu kusamehe,
Mpona epai ya Yesu kolimbisa
kina uwezo wa kumsimamisha kutoka mbinguni.
eza na makasi ya kobimisa ye na lola.
Mnaelewa mbinguni,
Bozoyoka bien?
Lakini Yesu mbingu kwake,
Yesu lola epai na ye,
kama kuna mtu anataka kusamehe
soki baza moto alingi alimbisa,
kwake ni bora aache mbinguni
epai na ye eza malamu atika lola,
aende kutoa msamaha. Amen.
akende kolimbisa.
Unaelewa jinsi Yesu anaheshimia kusamehe?
Ozoyoka ndenge Yesu azozwa kilo wana ya kolimbisa, tala bolamu oyo ya lola.
Ile raha unayoona we ya mbinguni, lakini ikifika kwenye neno la kutoa msamaha kwa Yesu, bora ache mbingu
Mais soki ekomi epai ya kolimbisa, epai ya Yesu, il faut atika ata lola
aje kumsamehe mtu.
mpo aya kolimbisa motu.
Kuna mtu mwingine unajua anaweza kufanya hivyo.
Paza moto mosusu akoki kosala boye, moninga na ye akoki kosala yango, ndeko na ye akoki kosala yango.
Rafiki yako anaweza, wandugu yako wanaweza, na sio kuja tu kumsamehe, anakubali na kutundikwa kwenye msalaba,
Eza kaka koya te kolimbisa. Andimi
lakini ili mradi lengo lake aone kwamba msamaha umetoweka, aone kwamba ule ambaye anahitaji kusamehewa
azwa liwa na ekulusu. Mais ntina na ye, posa na ye ezalaki kaka tozwa bolimbisi. Posa na ye ezalaki komona oyo nyonso alingi balimbisa ye, bolimbisi ekomela ye.
msamaha umemfikia. Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema ukiyaleta yote kwa Yesu
Mais Bible elobi soki oye na yango nyonso epai ya Yesu,
anayasafisha,
akosokola yango,
yanakuwa meupe kama theluji, kama neige, kama snow.
ekozala pembe lokola neige.
Amen.
Amen.
Ondoa hofu, ondoa mashaka.
Longola kobanga mpe longola koyimayima.
Na Yesu amesema, niko kwenye mlango
Yesu alobi, soki oza na kati ya porte,
nagonga,
kokola.
kisikia sauti
Soki oyoki mongongo,
usisitasite.
koyimayima te.
Nyinyi wote mnaolemewa na mizigo na dhambi,
Bino nyonso oyo masumu etondi bino, mikumba eleki bino,
msamaha sio wetu, eti ni wa ulimwengu wote.
bolimbisi eza ya biso te. Bolimbisi eza ya bato nyonso na kati ya mokili.
Njooni kwa Yesu.
Boya epai ya Yesu.
Amen.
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 Kusingekuwa msamaha,
Soki bolimbisi ezalaki te,
ule mtu anaitwa Musa tunayesikia,
mutu oyo babengi prophète Moïse, ntango mosusu tolingaki toyoka sango na ye lisusu te.
hatungekuwa tunamsikia leo. Ule mwenye ameongoza watoto wa Israeli.
Oyo akambaki bana Israeli kouta na bowumbu.
Nimesoma nikaona kwamba Musa ameua mtu. Unasikia kufika sehemu naua mtu,
Natangaki namoni Moïse abomaki mutu,
lakini akasamehewa, akapewa na kazi ya kuwaongoza watoto wa Israeli baada ya kuua mtu.
me Nzambe alimbisaki ye mpe bapesi ye mosala akende kokamba bana Israeli.
Amen.
Amen.
Lakini si Musa tu, hata huyu Paulo, kisikia habari zake kabla ya kuokoka,
Eza Moïse kaka pamba te, ata Paul, soki oyoki sango na ye avant abongola motema,
asingeona msamaha.
bakokaki kolimbisa ye te.
Tungekuwa tunajua habari zake na zikawa zinatufundisha, mara nyingine zinatuelimisha, zinatufariji.
Mpona koyoka sango na ye epesaka biso makasi,
Hayo yote ni matunda ya msamaha wa Yesu.
mpona wana elakisaka bafruit oyo ya bolimbisi ya Yesu.
Lakini sikia habari za wakina Samsoni, wasingeona msamaha wa Yesu.
Soki oyoki sango ya Samson, alingaki komona bolimbisi te.
Habari zao zingekuwa zikoje leo?
Sango na bango lelo tolingaki totanga yango te.
Ni wengi katika Biblia.
Eza bato mingi na kati ya Bible,
Hata wafalme Daudi
ata bongo David
ambaye amependwa sana na Yesu,
oyo Nzambe alingaki ye makasi,
kweli asingeona msamaha kwa yale aliyoyatenda.
ye mpe alingaki amona bolimbisi te mpona oyo asalaki.
Habari zake zingekuweje?
Sango na ye elingaki eza nini?
Na sio hao tu, hata mimi na wewe isingekuwa msamaha wa Yesu
Eza bango kaka te, ata bongo nga na yo, soki bolimbisi ya Yesu te
kwa yale tuliyoyatenda na sisi
na nyonso oyo tosalaki,
leo tungekuwa wapi? Habari zetu zingekuwaje leo?
lelo tolingaki tozala wapi? Sango na biso elingaki ezala wapi?
Lakini jina la Bwana libarikiwe na Yesu azidi kuheshimiwa.
Me nkombo na Nzambe ezwa lokumu. Mpe Yesu,
Na kama kweli neno hili limekugusa na likakubariki, habari njema ikakufikia
soki liloba oyo esimbi yo mpe sango malamu ekomeli yo,
ya kwamba Yesu anasamehe,
oyo elobi Yesu alimbisaka,
ongea naye na Yesu anasamehe.
solola na ye mpo na Yesu alimbisaka.
Watu wengi wameomba msamaha
Bato mingi basengi bolimbisi,
wakasamehewa, ni kweli, lakini wakakosa na imani ya kwamba wamesamehewa,
balimbisi bango me bazali na koyimayima soki balimbisi bango oyo basengi bolimbisi.
na bado wanaomba msamaha wa dhambi ile ile ambayo wameombea msamaha na wakasamehewa.
Kaka masumu wana asengeli yango bolimbisi, balimbisi ye.
Lakini Biblia inasema unapoomba uamini kwamba kile unachokiomba umekitendewa.
Bible elobi ere ozosambela, oyo ondima oyo ozosenga ezosalama.
Jiombee msamaha, upo wa bure.
Senga yo moko bolimbisi.
Yesu anasamehe na Yesu anakusubiri,
Yesu azozela yo osenga bolimbisi.
na uamini kwamba atakusamehe
Ndima mpe akolimbisa yo.
na kweli utasamehewa.
Ya solo akolimbisa yo.
Amen.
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 Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Tuombe,
Tosambela.
ombe watu Wawili au watatu watusaidie kwa kuomba.
Tosengi bato mibale oyo misato basalisa biso kosambela bolimbisi.
Tuombe msamaha kwa Yesu ni wa bure.
Kosambela, kosenga bolimbisi epai ya Yesu ezalaka ya ofele.
Unaposikiliza habari za watu walikuwa wanataka kununua msamaha,
Koyoka bato oyo balingaki basomba bolimbisi
ilikuwa ni kitu cha kuhangaikisha sana.
ezalaki eloko ya pasi.
Lakini kwa kupitia kipatanisho chetu ambayo ni Yesu Kristo,
Me koleka na nzela ya Yesu Kristo oyo
unachotakiwa ukiomba msamaha
avocat na biso, esengi kaka osenga bolimbisi.
ni kweli kuomba na unamaanisha.
Yo moko senga euti na kati ya motema.
Unaomba msamaha na
Kosenga oyo euti na kati ya motema vraiment.
unatoka moyoni.
Oyo euti na kati ya motema na yo. Yo moko olela epai ya Nzambe bolimbisi na ye.
Biblia inasema kiombea baba wako kwenye ufichoni, naye anayeona
Bible elobi sambela oyo papa na yo oyo amonaka.
yenye amejificha
Yeye yo omonaka ye te, me ye azomona nyonso.
atakujibia. Omba msamaha, jiombee.
Nde osenga bolimbisi, omisengela,
Lakini tutaomba
tokosambela, tokosenga
Damwaju aanze kwa kutusaidia kutuombea.
Mwaju abanda kosambela mpona bolimbisi.
Nyuma ya hapo tutaomba familia naye atusaidie kwa kuomba,
Après tokosenga
na kwa kumalizia maombi tutamuomba kiongozi wetu naye atusaidie kwa maombi pia. Tumulilie Yesu Kristo atusamehe.
tolela epai ya Yesu alimbisa biso.
Unajua, ukiona Paulo alikuwa anahangaika na yale anayoyatenda bila kutaka.
Boyebi Polo mpe ye azali koyimayima, abandaki kosala oyo azolinga te.
Kweli hata mimi
Ya solo ata ngai
nimezaliwa kwenye kanisa, kwenye familia ya Wakristo,
nabotami na famille ya bachrétien, nazwi libatisi eye nakokisi 18 ans,
nikabatizwa nilipoeneza miaka 18, lakini unaangalia kwa nini bado natenda dhambi?
me nazomitala mpona nini nazosala masumu.
Sio kwamba nafurahia, ningetamani kabisa mimi niwe mtakatifu, ndio lengo langu, ndio ombi langu kwa Mungu, nisisirike,
Eza naza na esengo na masumu te, nazolinga ngai nazala mosantu vraiment, nde eza posa na ngai nazala moto ya kanda te,
nisiwe na wivu,
nazala moto ya zuwa te,
nisifanye unafiki wowote
nazala moto ya hypocrite te,
kama Mkristo, tena wa miaka mingi.
nazala lokola vraiment chrétien.
Sasa miaka ikishafika 30 ni kidogo. Miaka 30, zaidi ya 30 namjua Yesu. Nimemjua Yesu nikiwa mtoto mdogo. Leo ningekuwa ningaliki na kakitu kanaitwa dhambi, lakini niko kwenye hii dunia. Mazuri ninayotaka kufanya ndiyo nafanya, yananitangulia mbele.
Malamu wana nalingi nasala eza nde nazosala te, ka mabe nde nazokimela kosala.
Mabaya yenye sitaki kufanya, yale mazuri ninayotaka kufanya, Paulo anasema sipati.
Nazosala malamu te, ka mabe nde nazokimela.
Tuombe msamaha kwa yale tuliyoyasikia,
Tosenga bolimbisi na oyo toyoki.
lakini Mungu akiniwezesha siku nyingine
Soki Nzambe alingi mokolo mosusu
atufundishe jinsi ya kuomba msamaha na jinsi ya kuenda kama Mkristo.
nakolakisa ndenge ya kosenga bolimbisi.
Amen.
Amen.
Ndio kitu tunahitaji kama Wakristo.
Nde eloko tosengi lokola bachrétien.
Kweli tuende kama Wakristo, na peke yetu hatuwezi. Biblia inasema vita zetu si za watu wa damu na nyama kama hizi zetu,
Yesu Kristo msaada wetu.
bali ni vita za kiroho, na sisi hatuko roho, lakini kupitia Roho ambaye anaweza kukaribishwa ndani mwetu ndio tuna ushindi. Amen. Dada yetu tuanzishie na maombi, tuombe msamaha kwa Mungu.
Miriam atafuata, na kwa kumalizia namuomba na kiongozi naye amalizie maombi. Tuombe msamaha, na wewe mahali ulipo jiombee. Yako mimi siyajui, lakini wewe na Mungu unajuana. Mwambie msamaha ni bure. Kuna mtu mmoja amesema mkiona vitu vya bure vinatoweka, siku mnajifikiria vitakuwa bure kila siku. Karibu dada, karibu na maombi.
Habari njema
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari njema, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika wananilinda taokoka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu mimi huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali yanitwaa, mara namwona anifaa, nami namngoja kwa subira, akiniita nije mara. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye mimi Yesu ndiye Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye Oh, Yesu ndiye Mwokozi wangu, kwa watoto wangu, kwa jirani zangu. Oh, yeah, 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 yeah. Yesu Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Njema Yesu ndiye
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.